Hasa kipindi cha kwanza, dakika za jioni mnafanikiwa kupata bao.
Yeah.
Wengi wanasema baada ya kupoteza kwa mchezo wa kwanza, leo kulikuwa na mabadiliko makubwa. Nini hasa kimebadilika?
Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Hapana, nasema kwa wapinzani ambao mmecheza nao.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kucheza mchezo salama, kumaliza salama. Kwa kweli haikuwa mechi rahisi. Haikuwa mechi rahisi, nadhani nyinyi mlikuwa mashuhuda. Mechi ilikuwa ipo tafu na wenzetu walikuja kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini kwa umoja wetu na ari na pamoja na support ya mashabiki, nadhani imeweza kutupelekea kupata matokeo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaweza kuthubutu kusema kwamba tayari njia iko wazi kuendelea na michuano hii baada ya kushinda michezo yote miwili. Bado hamjakutana na Afrika ya Kati, pengine kwa kiwango ambacho mnazidi kukionesha, unaiona wapi Taifa Stars?
Kwa kweli mimi naweza kusema bado, lakini njia tayari tushaiona, lakini nasema bado sababu lengo letu ni kuhakikisha tunaongoza hili grupu ili kujiweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunashinda michezo yetu miwili ya mwisho.
Bacca, mabeki mnapokezana, kaanza Mohamed Hussein, leo Kapombe. Tutarajie na wewe baba.
Yeah, why not? Chochote kinawezekana maneno hata. So tutarajie hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini kikubwa ni kupata matokeo mazuri. Tumepata ushindi tu. Atakayefunga tumefunga sote. So ni kuhakikisha tu tunapata matokeo mazuri, ndio kitu cha muhimu.
Goli la mama limefanya kazi tena.
Kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli anatusupport katika njia zote. Kwa hiyo hatuna cha kumlipa, tunamwombea afya njema, lakini pia aendelee kutusupport sisi vijana wake. Tutaweza kumweka katika level kubwa, tutaweza kuingia katika historia kwa pamoja. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Shukrani.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.